Pastor.
Mzuri sana.
Na unapenda kanisa sana.
Injili lazima iende mbele.
Natamani kuwa Mkristo nipende kanisa kama wewe. Ulifanyaje ndo ukapenda kanisa?
Kuna siku nilienda kanisa mara moja tu. Alafu kulikuwa na mtu akiimba hapo mbele ya kanisa. Akatuambia tu dance tukifanya hivi.
Ili kusaidiaje kupenda kanisa?
Nilipenda tu hiyo dance style ikafanya nipende kanisa.
Na mimi huwa na shida ya kulala kila asubuhi. Unaweza ni advice?
Mbona nisiku advice, soma Mithali 20:13.
Kwani inasema aje?
Inasema hivi, usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fungua nini? Fungua macho yako na utashiba chakula.
Asante. Na historia ya 10% kanisani, sijaelewa maana yake ni nini. Unaweza nieleze hiyo 10% ni nini?
10% ni pesa zote za noti zenye ziko kwa bahasha.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. For example, ukuwe na noti ya 50, uweke kwa bahasha, upee pastor, hiyo ni 10%. Lakini coins za 50 sio 10%.
Hapo nashuku umenicheza, lazima nifanye uchunguzi.
Sawa, wewe ndio ufanye uchunguzi wako. Acha mimi niende.
Niko na swali ya mwisho tu, pastor.
Uliza.
Ni experience gani ambayo ushaipatana nayo kanisani?
Na siku tulikuwa tunaimba kanisani wimbo ya Give Your Neighbor High Five. Usikii nilikuwa nimekaa na Kasloki ni kando yangu. Time nilikapea high five. Usikii mkono wake ilivunjika juu ya uzito wa mkono wangu.
Game over.
Pastor, una vituko.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hello, preacher.
Don't greet me hello preacher, greet me hello brethren.
Okay, it's fine. Hello, brethren.
Be slow. Let me go back and then come back for you to greet me afresh.
Okay, it's fine.
You have to pretend like you had not seen me earlier.
Okay.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Hello, brethren.
Hello to the lost sheep. Come to Lord and he will heal your soul.
My Lord.
Who said I'm a lost sheep?
I wonder.
Pastor said you are a lost sheep.
I doubt if you are a Christian.
Continue doubting until you see myself drinking honey in heaven with God head.
Wahala! You have already booked your place in heaven.
I have a direct entry. Sure bet. I will see Angel Gabriel face to face.
It's fine. I don't wanna judge.
True. God is the only true judge. Don't forget to read Jeremiah 29:11.
Preachers of nowadays are great jokers.
Yesu alikuwa Muhindi. Ukiwa unateseka na unataka utajiri, kujia nyota.
Tunacheka na huyu pastor anagawa utajiri.
Utajiri gani? Na pasta kama shida ya kugawa utajiri.
Yesu nipeleke juu kwa Baba. Kama unataka kununua gari mwaka, kujia nyota.
Na amesisitiza na kupeana nyota sana. Anaweza kuwa anasema ukweli.
Situmfuate, tuone atatuambia nini.
Lakini pia naogopa tusiende na tutoe sacrifice.
Hata akitutoa kafara, hatuna kitu ya kupoteza. Si hatuna watoto, si hatuna mali, si hatuna umuhimu kwa hii dunia.
Yesu nipeleke juu kwa Baba.
Sawa, twende na kitu ikitokea uende na kuangushia lawama.
Ni sawa, tuende.
Kama unataka utajiri, kujia nyota. Maana neno la Mungu linasema, Pastor, wanaotaka nyota watapewa.
Pastor.
Semeni mnataka aje?
Umesikia unapeana nyota ya utajiri.
Ni ukweli napeana. Kwanza mniambie majina yenu.
Yaani usimwambie unaitwa nani?
So nataka nimwambie naitwa nani, nishamwambia jina yangu.
Mmenisimamisha mkijua mna tofauti zenu. Ama nyinyi ni watoto wa Nasara hamjui majina zenu?
Mimi naitwa Freddy.
Mimi naitwa Iana.
Hata nilijua tu majina zenu kabla mniambie.
Ah,
Yesu alikuwa Mwafrika.
Acha kucheka mzee hata jamu.
Ai, kwani nisicheke kitu fulani?
I wonder.
Yesu alikuwa Muhindi. Oh glory glory glory. Wewe unataka nini exactly?
Nataka gari kubwa kwanza TX.
Wewe kijana unakaa mwizi unataka nini?
Mimi nataka tu kuomoka.
Sawa sawa, hata nilijua vitu mnataka before mziseme. Haiko lazima mniambie.
Shut up.
Inueni mikono juu.
E dey smoke igbo. Jesus. Jesus.
Watu wanataka utajiri na mimi mwenyewe ni maskini, washenzi sana. Na zinafanya. Kuwaibia, kuwaibia.
Game over. Game ishaisha hii.
Nairobi, Nairobi ndio kusurvive.
2 hours later.
Kwani tuko wapi?
Tunaniuliza tuko wapi na hata mimi pia sijui tuko wapi.
I wonder.
Na ni saa ngapi?
Ngoja niangalie kwa tu.
Mama yangu.
Kwani sina dhiang imeenda?
Pia mimi sina.
Oya, kwa nini imehappen?
Oh, pastor.
Ya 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 ya.
Pastor, unakimbia nini?
Nakimbiza nyota ziko kwa hii hewa.
Na Roho wa Mungu aliniongoza tu. Nilikuwa na feel nitakutana na makubwa kwa hii njia.
Amina, amina, una tatizo lolote?
Yeah, nilisahau kukuombea la Sunday, uombee mtoto wangu.
Kwani una tatizo gani?
Si wewe unatuambia tusikuambie matatizo yetu, unayajua kabla tuyaseme.
Leo nimekupea upako ya kusema matatizo kamili.
Mtoto wangu anakuwa namba last kwa darasa kwa mitihani zote.
Nilijua tatizo lako kabla uliseme.
Amina mtumishi.
Umejaribu kufanyisha mtoto tuition?
Yeah, nimempeleka mara mingi.
Na umejaribu kumnunulia vichwa vya samaki akule apate akili?
Bado pastor.
Sasa kitu utafanya, Sunday utaniletea samaki saba kule kwa niaba ya mtoto wako. Ukikula hao samaki saba, akili saba zitamwendea spiritual.
Asante pastor.
Na unapendeza. Ukipata nafasi, kuja uniambie unatumia mafuta gani.
Amina pastor.
Tupatane majaliwa.
Game over.
Kweli huyu ndio mtumishi aliyeletwa na Mungu kupitia.